Nimetembelea katika vituo hivi vya Konde, nimeona kuna kura inaendelea, lakini kuna mapungufu haya na yale ambayo tungependa Tume ya Uchaguzi wayarekebishe, ikiwa ni pamoja na ndani ya chumba cha kupigia kura kuwepo kwa vitu ambavyo havina uhusiano na kupiga kura. Lakini pia wale waandishi wa habari tumeona kwamba wanazuiwa kupiga picha, kufuatilia mchakato. Kwa hiyo hili tunaona kama Tume ya Uchaguzi ina nia ya kutaka kulifinyiliza swala hili la uchaguzi liwe bubu. Kwa hiyo tunaomba NEC, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, itumie sheria zote, ikiwa ni kuwapa haki mawakala, kuwapa haki wapiga kura, kumpa haki mgombea, ili sheria zile ziweze kufanya uchaguzi uwe wa huru na wa haki. Lakini pia tungependa sana, tuna historia kwa uchaguzi wa Zanzibar, inapofika kuanzia saa 8 ndiyo yale mapungufu ya kutokutumia sheria yanakuwa mengi. Kwa hiyo tunaomba sheria ifuatwe, ikiwa pamoja na uhesabuji wa kura, kura zihesabiwe kwa uwazi, lakini pia mawakala wetu washiriki katika kuhesabu kura, sio watajiwe kule kule yuko mbali, washirikishwe kwenye uhesabu wa kura lakini pia fomu za kuandikisha waliopiga kura, kura ni ngapi, ziandikwe na zibandikwe vituoni kama sheria inavyosema. Lakini pia moja ya pungufu niloliona ni kwamba wale ambao wanahakiki majina hawaonyeshi picha ya yule aliyompiga kura kwa wakala. Kwa hiyo pia nalo ningependa mambo hayo mapungufu ambayo yamejitokeza ili kuondosha sintofahamu yaondolewe. Zaidi ya yote, kura inaendelea vizuri, wananchi wamekaa vizuri, ni watulivu, hakuna tatizo mpaka sasa hivi isipokuwa ni hayo mapungufu.